Wakati kila siku maishani mwangu nilikuwa na ndoto ya kumpata wangu mwenzi, nifunge naye pingu za maisha.
Mbona babe?
Nimechagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana.
Yes, please, yes, please.
Sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayo.
Lucy, nakuvalisha pete hii iwe ishara ya mapenzi yetu kwako. Mapenzi yako kwetu. Sikia, cha msingi mapenzi yawepo. Eh? Uelekeo tuachie upepo. I love you so much.
Yani babe, leo umetengeneza siku yangu kweli babe, leo umenivalisha pete. Thank you, ila babe, na swali moja.
Ile siku yako leo ndo nimeitengeneza.
Yes, na swali moja lakini. Hivi babe, umenipenda nini mpaka kunivalisha hii pete?
Ndio.
Really, nigga?
Nilichokupendea. Nikiachana na kalio yani. Niachane nalo. Yaani kalio niliweke pembeni, nisitaje kabisa. Tuachane na hiyo mada. Na mimi mpenzi nakupenda sana. Kiasi kwamba hii pete haijaja hivi hivi. Unaonijua mimi ni mtu wa kujiongeza. Angalia kuna nini. Lazima nikushikie. Acha nishike hivi, wewe utashika nini? Ujauzito. Fungua mwenyewe uangalie.
Pokea zawadi
Nakuulizia eh?
wangu, pokea zawadi.
Hili ni nini?
Tunda.
Tunda la MacBook Pro. Hii ni ishara kwamba wewe ni tunda kwangu. Unakumbuka ile Motorola nikununulia ile? Sasa ule moto anapelekewa tunda, alafu anamzaa nani?
NDARO.
Lola.
Okay.
Watoto wangu watapata shida sana kama ni kibongo kiasi hiki. Kwa hiyo nakupenda sana. Na sijaja na hii tu. Nimekuja na vitu vingi mke wangu. Msia mpenzi, wewe ni msiri wangu. Ndio maana nimekuletea MacBook Pro. Kwa sababu humu kuna siri. Kwa hiyo wewe msiri wangu na siri wa huku mnakaa mna discuss namna ya kutunza siri zaidi. Na nikwambie tu mimi nakupenda, sitokuchiti. Kwa hiyo sehemu zangu za siri zipo salama. Na hii ni siri nakupa, usije ukamwambia hata serikali. Nakuchanganya. Kwa hiyo nimekuletea hii MacBook Pro, nimekuletea hii JBL.
Okay.
Tukiwa honeymoon, mambo yetu sauti zisisikike. Walimwengu wasi enjoy mambo yetu. Shughuli yangu nzito. Na hii ni smartwatch. Umeifungue. Smartwatch, cheki urembo. Hii yote ni kwa ajili yako. Unajua nimetoa wapi hiyo? Lindsay Smartphones. Kwa ajili yako. Wanauza smartphones, iPhones na Samsung, accessories, PC kama hii MacBook nimeitoa pale. MacBook wana tangu 2017 hadi sasa hivi latest kabisa 2024. Unajua wapo wapi? Lindsay Smartphones wapo Sky City Mall pale karibu na Mlimani, alafu na Makumbusho, maduka mawili. Ila mimi hivi nimeenda kuchukua Makumbusho ili iwe ukumbusho kwenye mapenzi yetu. Na kesho nakufuatia iPhone 15 Pro Max.
Babe.
Ah.
Wewe nani una heshima bwana.
Njoo basi. Wewe, itakuwa hatari.
Hili safi sana hili. Hili litaenda.
Itende Lamata inamfai. Nini nini?
Mbona sielewi?
Anajua tunampropozia kweli eti. Kwa tunaigiza hii Lamata inamfai.
Tunaigiza inamfaa.
Ulijua Davido na Chioma? Haya maigizo ndugu yangu.
Sikia. I hate you. I really hate you.
Sawa TID. I hate you. Nakalio. Sasa mwanangu jana mwanangu. Sijapata usingizi kabisa. Yaani kila muda kuna vitu nawaza yani. Hivi kwa mfano msala umegoma kupita.
Umekaa hivi yani umetulia hivi.
Umekaa upite. Umetulia. Ile mbachao unaifanya nini?
Tena ilivyo tamu.
Kwa sababu anakuambia usiache mbachao kwa msala upitao. Sasa msala umegoma kupita.
Umetulia tu wenyewe.
Na mbachao inakuwa imeiva.
Ina uchachu fulani hiyo.
Uchachu nyekundu. Hivi mbachao analibaga wapi?
Iringa, ngoma Iringa, msimu wa joto Iringa inapukutika.
Iringa. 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 Kweli.
Lori za mbachao zinatoka huko zinakuja daa huku.
Nakwambiaje lala goma kama ikamatiki. Malori kwa malori ngoma imeshona.
Tuachane na hayo, yashapita hayo.
Mwanangu una maono wewe.
Maono eh? Sema yaliyopita si ndwele.
Tugange ajayo, hiyo ni usemi ujue.
Usemi eh? Hivi ndwele maana yake nini?
Ndwele si ndo ya sasa hivi, ya sasa hivi, yani yafanyika ya sasa hivi hapa.
Ya sasa hivi, yani sasa hivi.
Ambayo hajapita.
Hajapita haya hapa haya.
Waswahili hao.
Noma mwanangu.
Swazi, waswazi wanaitwa.
Sasa kwenye kuganga ajayo hapo ujue sio poa.
Kwanza kuna kazi hizi mbili.
Mbili.
Kwanza kuganga, afu watafuta waganga.
Muda huo ndio nakusubiri.
Ndwele mzito. Wewe.
We no.
Sema kwenye mganga hapo, kwenye kutafuta mganga inabidi utafute mtu mwenye maono.
Maono kama ya
Kama Kasimu mganga hivi.
Sema aje na awena sasa.
Akija na wewe ndo fresh. Jamaa anajua.
Nakubali. Nakubali. Mwanangu unafikiria sana. Yaani mpaka umemkumbuka Kasimu kwamba Kasimu awena.
Wewe sio poa. Sio poa. Awena akija naye.
Mwanangu umeiona.
Sema wangu sisi tunakaa hivi washikaji. Tupendane.
Tupendane muhimu.
Unajua kuna washikaji wanafiki tunaishi nao.
Da, sahihi, sahihi.
Kwa sababu wanakwambia kikulacho
Kipo kinguoni mwako.
Kinguoni mwako.
nguoni mwako.
Yaani kiko kwenye nguo yangu.
Kwenye nguo. Sasa kwa mfano ukamwaba mimi wiki sivai nguo kabisa.
Sivai nguo.
Yaani kwamba nguo taki.
Hautaki nguo yani.
Sasa kitakukula kweli.
Kikulacho hakikuli kwa sababu lazima kiwe kwenye nguo.
Ah, sio rahisi. Lazima kiwe kwenye nguo.
Yaani kwamba kila kikisema kikuchungulie hajavaa.
Mshikaji mbona hatuvai?
Hey.
Hiyo imeisha hiyo.
Imeisha mwanangu.
Hayo maamuzi magumu sana hayo.
Gumu.
Kwa wiki nzima wewe hutaki, yani hutaki nguo.
Hutaki yani sitaki nguo. Kikulacho hakiwezi kukula.
Sababu nguo hauna.
Hauna.
Hiyo mwanangu wewe unajua.
Mimi nina maono.
Una maono
Nipe zangu.
Mimi nina maono kweli.
ya very good.
Maono kweli. Alafu hapa hapo anakwambiaje mwanangu? Sasa hii ndio kubwa lao. Haba na haba
Ujaza.
Ujaza kibaba.
hujaza kibaba.
Aba hajaja.
Kama aba mmoja.
Amekuja mmoja.
Kwa sababu haba na haba hujaza kibaba.
Kibaba ndio.
Amekuja aba mmoja mwingine hajaja.
Amegoma.
Baba akijai.
Kibaba hakijai.
Miaka 800.
Miaka buku hakijai.
Pinga, kata, kata.
Aba ikija moja. Kwa sababu nakuta yule aba ambaye hajaja yupo na Mario.
Ah, kijai.
Wanarekodi ngoma. Sasa yule aba aliyekuja atafanyaje sasa?
Sasa atakuwa na Jaiva.
Ah, jana jaiva eh?
Jaiva sema Jaiva naye sauti.
Sauti, sauti inatisha.
Sauti ile. Sasa ile sauti si ndio ya kibaba?
Oya, oya.
Aba na jaiva kibaba.
Oya, oya, oya.
Kibaba.
Oya, oya, oya. Mwanangu ameambia mwanangu.
Oya, oya mwanangu.
Mimi nawaza mbali.
Oya mwanangu wewe genius bro.
Miji nyasi, wewe hatari.
Mno, mno.
Mwanangu, wewe noma mwanangu, wewe noma.
Sio poa.
Sina hela mwanangu. Ningekupa.
Ungeni bless eh?
Au shika hii hapa.
Ah, si asante sana.
Mwanangu, 200 hiyo ya maji.
200. Hii nitaweka mfukoni. Haba na haba sitajaza kibaba. Nikiokota sehemu nyingine 200 nikiweka mfukoni 400 hiyo.
Umejaza.
Kibaba kimejaa.
Kibaba hiki hapa.
Sasa kwenye umeona sasa nilivyoweka hii hapa mfukoni? Kama leo sasa hivi nimeweka hii. Nikiweka nyingine, nikijaza kama hivi nikifika uzeeni sina hela nyingi.
Ah, tayari. Wewe mtu mzee fulani hivi.
Haba na haba hiyo.
Mzee fulani sponsor.
Sasa ndo maana hapo NMB wanakwambiaje? Jiwekee.
Mjinga unawaza pale.
Na waza mbali.
Mno.
Ukiweka leo ukaweka kesho, kesho kutwa jiwekee, unajiwekea kesho kutwa unakuwa na kibaba.
Mtondogoo.
Baba chako. Uzee wako una enjoy.
Nimekusoma mwanangu, nimekusoma.
Umenipata? Kwa sababu hapa nakwambia bonyeza nyota 150 nyota 66 reli, unaingia jiwekee, unajisajili. Unatunza hela mdogo mdogo na viasilimia vyako pale. Ah, kibaba kinajaa.
Oa mwanangu, ujue huyu genius.
Miji ni asi. Au unakwambiaje hapo? Chukua NMB mkononi ile application unaijua ile?
Naipata, naipata.
Unaipata. Unajisajili pale papa papa, unajiwekea.
Huyo.
Zako zote zako.
Alafu haina haja sio haba kuwa na haba, hata kijana jaiva kibaba kinajaa. Pia ni hivi unaelewa? Hatari. Hatari. Habari za muda huu ndugu zangu wa Kariakoo, Kariakoo. Kuna swali limekuwa likinitatiza hii weekend yote hii.
Allah.
Watu wakishare mama waga wanasema mimi na mshikaji tumbo moja. Sasa je, watu wakishare baba huwaga ni nini moja? Au unafika mbali sana? Mnaniambia. Kwa hiyo limenitatiza sana, ila kiukweli tuwapende sana mama zetu. Mama zetu wametulea kwa misingi. Mtu umekaa tumboni miezi 9. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, miezi 9. Dunia yenyewe na mwezi mmoja. Sasa wewe maji unakaa miezi 9 ndani ya tumbo la mtu. Unageuka geuka tu. Ndio maana umekuja duniani unakuwa kigeugeu, kisa kugeuka geuka sana. Shenzi. Ila bado mama anakupenda. Sijui umenipata hapo? Wametuvumilia sana wazazi. Tena najua baadhi yenu kuna wale watoto ambao walikuwa mafua ya kauki kwenye pua muda wote fya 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 fya, afu kuna mafua ya maji. Unajua mafua ya maji unajua wewe? Yakija kwenye mti, usiombe akaja kipindi cha mtihani. Ukiinama hivi kuanguka pa, mtihani unafanya hivi. Hatari hayo. Au kwanza ukifanya hivi au yapati, lazima upige ile. Ya. Yanapiga ramani huku kwenye shavu. Hiyo ndio tunaita tazama ramani utaona nchi nzuri. Alafu yakikauka tunaita magamba. Hiyo kisheria tunaita pala magamba. Au unafika mbali sana. Sheria itachukua hamna ndugu zangu. Kwa hiyo wazazi tu wametupenda sana wakina mama. Unakuta bondi ya mama na mtoto ni kubwa kiasi kwamba mama anamjua mwanae tabia zake. Unakuta mtoto ameanguka pap, mama anamwambia msimwangalie, msimwangalie, msimwangalie. Mkimwangalia tu. Na hao hawaanzagi kulia hivi hivi, wanakuwa na gubu. Kama dakika moja naivuta hivi. Utasikia
It was at this moment that he knew. He fucked up.
hatari sana kina Junior hao. Shenzi kabisa. Lakini ndo wazazi wetu. Ila kijijini wazazi wa mjini siku hizi wanazingua. Malezi kidogo yapo mazuri. Mama anazaa leo, kesho anaenda kudanga ni wazazi wa kijijini enzi zetu hizo sisi Wakulungwa.
Really, nigga?
Mama anajua kazi yangu mimi ni kuhakikisha mtoto anakula, analala basi. Mama anaamka asubuhi, kachukua jembe, mtoto kamweka mgongoni, anampa na muhindi mtoto wale. Anaenda shamba kulima. Sawa Juni hajai kubeti ndio ashinde kula hata muhindi. Kisayansi tu. Sijui umenipata? Ila siku hizi juzi nilikuwa Musoma pale. Watoto wana afya. Mtoto ana miaka 2 anakula magimbi 73 peke yake. Watu wananyonyesha mpaka miaka 4. Da huku mtu kazaa leo, baada ya miezi 3 mtoto kaachishwa nyonyo. Shenzi. Musoma huko mtu ananyonyesha miaka 4 mpaka Mwita katoto kasema basi murahama acha nimechoka. Maana itakuwa haina maana. Yaani mkopo kanda ziwa afu mtoto asinyonye muda mrefu. Sasa ziwa kazi yake nini hapo? Nimenipata. Mtoto wa miaka 7 anaingia ziwani mwenyewe. Anavua samaki kwa jinsi alivyo na nguvu. Vikile kina Boke kina Regina kina nani? Mwita anakupenda mura. Amependa jinsi alivyovua. Basi naye Mwita anawavua maskini. Anavua nchi kavu na majini. Afya! Afya kwa watoto. Sasa huku mjini kupata vitu vyenye virutubisho kama magimbi, kama masamaki ni ngumu. Utapataje? Lazima utumie lishe yenye vitu bora. Na wapi sasa unatoa hivi vitu ndugu zangu? LF ndio utatoa. LF uji lishe, unampa mtoto uji wenye virutubisho vyote, cheki ma energy, ma carbohydrates, ma protein, fats, calcium, iron, vitamin B plus. Uji umetengenezwa vizuri kabisa. Kuna virutubisho vyote kwa utaalam zaidi, ladha nzuri, upo madukani kote. Kwa nini mtoto asiwe na afya? Anakuwa na chest nini, biceps, triceps, nani, stone code, J plus, vitu kama hivyo. Tumia ujilishe wa LF ndugu zangu. Watoto wanakuwa na afya. Nitawaambia hadi lini sasa? Nani, nipe hiyo nani?